Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mnyama aliyetoweka mamilioni ya miaka atumika kuwakumbusha wanadamu kuitunza dunia. Watafiti na wanasayansi na teknolojia Afrika Mashariki wakutana Bujumbura, Burundi, kutafuta suluhisho la umaskini kwa kutumia maarifa yao. Na mashinani tutaelekea katika mkoa wa Pwani nchini Tanzania. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Mkutano unaohusu utafiti, sayansi, teknolojia na uvumbuzi katika kukuza ushirikiano na maendeleo katika nchi za Afrika Mashariki, ikiwa ni sehemu ya mbio za kuyafikia malengo ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo endelevu SDGs, ulioandaliwa na Kamisheni ya Sayansi na Teknolojia ya jumuiya hiyo kwa kushirikiana na vyuo vya elimu ya juu, umehitimishwa leo jijini Bujumbura, Burundi, kwa kunuia kuwapa nafasi watafiti katika kukuza uchumi. Profesa Banyankimbona Gaspard ni mwenyekiti wa Baraza la Vyuo Vikuu Afrika Mashariki, ambao ni wadau wa mkutano huo.
Ni mkutano wa pili, wa kwanza ulifanyika Kampala, Uganda, miaka miwili iliyopita. Umuhimu wa mkutano huu ni kuwakusanyisha watafiti wa kutoka vyuo vya elimu ya juu na watafiti wanaofanya kazi zao za utafiti katika vyuo vingine. Ni kuwakutanisha pia na wafanyabiashara ili ule utafiti wanaoufanya kama kweli unaweza ukaendeleza wananchi au wafanyabiashara wafike wanaongea jinsi watauchukua na kuukuza.
Mwenyekiti Banyankimbona anaeleza ni kwa nini utafiti umefungamanishwa na sayansi na teknolojia katika kukuza uchumi.
Tuna bahati kwamba kufanya utafiti, watafiti huwa hawafichi. Ukifanya utafiti na ukiutoa watu wengine wakisikia, manake ukijifungia kwako mwenyewe na ukifanya utafiti kwa kujifunga utapoteza muda. Saa ingine wenzako wameendelea, hauna habari. Sasa mukikutana na mukifanya kazi pamoja, munafanya kama vile umoja, na huo umoja ndo unawaendeleza, afu utafiti unakula hela nyingi. Mkifanya kazi kwa pamoja na hela inakuwa ndogo ambayo mnatumikisha, na matokeo ya utafiti huo anatumika kwa maendeleo ya wananchi.
Dunia ikiwa inaelekea katika mkutano wa tabia nchi huko Glasgow, Scotland, Umoja wa Mataifa umemtumia shuhuda asiye wa kawaida kueleza hatari zinazoukabili ulimwengu ikiwa mienendo ya binadamu wa sasa ya kuharibu mazingira haitabadilika. Taarifa ya Flora Nducha inafafanua kwa kina.
Filamu ya kwanza kabisa kutengenezwa ndani ya ukumbi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, kwa taswira iliyotengenezwa kwa teknolojia ya kompyuta, inaanza kwa kumwonyesha mnyama aliyotoweka duniani takribani miaka milioni 70 iliyopita akiingia katika ukumbi huo kwa kishindo kikuu cha miguu yake iliyobeba mwili wake mzito.
You okay?
Hofu iliyowakumba na diplomasia walioko ndani ya ukumbi inawafanya washindwe kunyanyuka kwenye viti vyao.
You need a minute?
Ni dinosauria, mnyama mkubwa wa zamani aliyeaminika kutoweka kutokana na majanga ya asili duniani.
Listen up, people.
Anasimama kwenye mimbari ambayo hutumiwa na viongozi wa dunia kuhutubia ulimwengu.
I know a thing or two about extinction. And let me tell you,
Taswira hiyo ya bandia ya mnyama ni kitovu cha kampeni ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP inayofahamika kama Usichague Kutoweka.
in 70 million years, that's the most ridiculous thing I've ever heard.
Na ndio maana dinosaur huyo, kwa kutumia nadharia inayosemwa kuwa ndio ilimfanya kutoweka duniani, yaani uwepo wa vimodo vikubwa vilivyokuwa vikianguka duniani miaka hiyo, anawauliza wanadamu wa sasa wana kisingizio gani cha kuwafanya wao na viumbe wengine watoweke?
At least we had an asteroid. What's your excuse? You're headed for a climate disaster, and yet every year governments spend hundreds of billions of public funds on fossil fuel subsidies. Imagine if we had spent hundreds of billions per year subsidizing giant meteors.
Anasema mamilioni yanatumika kuzipa ruzuku shughuli za uzalishaji wa mafuta ya kisukuku ambayo yanachafua hewa na kusababisha joto kali duniani, wakati ulimwenguni kote watu wanaishi katika umasikini.
That's what you're doing right now. Think of all the other things you could do with that money. Around the world, people are living in poverty. Don't you think helping them would make more sense than, I don't know, Paying for the demise of your entire species?
Dinosaria huyo anamalizia kwa kuambia wanadiplomasia waliotaharuki ukumbini kwamba ni wakati wa wanadamu kuacha visingizio na kuanza kufanya mabadiliko.
Let's be real for a second. You got a huge opportunity right now. As you rebuild your economies and bounce back from this pandemic, this is humanity's big chance.
Shughulikia janga la mabadiliko ya tabia nchi.
So here's my wild idea. Don't choose extinction. Save your species before it's too late. It's time for you humans to stop making excuses and start making changes. Thank you.
Hapo baadaye ni mashinani ambapo tutaelekea mkoani Pwani, Tanzania, kusikia namna wenyeji walivyopokea mradi mkubwa unaotekelezwa na mamlaka ya maji safi na maji taka nchini humo. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP nchini Rwanda linaendesha programu ya chakula kutoka nyumbani kwenda shuleni, programu ambayo inatekeleza malengo 6 ya maendeleo endelevu SDGs, likiwemo namba 2 la kutokomeza njaa na hivyo kuwaacha wazazi na wanafunzi wakiwa na furaha. Lea Mushi na taarifa zaidi.
Programu ya kuwapatia wanafunzi mlo shuleni inatekelezwa katika nchi nyingi duniani, na pengine unajiuliza chakula hicho kinatoka wapi? Nchini Rwanda, programu ya mlo shuleni inayotekelezwa na WFP hununua mazao yanayotumika katika chakula hicho kutoka kwa wakulima wa maeneo yaliyo karibu na shule. Amy Blumen, afisa wa WFP akihusika na sera wa programu ya mlo shuleni, anasema wapishi ni wazazi, hali kadhalika mazao yanatoka kwa wazazi.
More almost 10,000
Zaidi ya wakulima 10,000 wanaungwa mkono na WFP kupitia programu yetu. Wakulima wanafundishwa ukulima na utunzaji bora wa mazao baada ya kuvuna, na matokeo yake tunatarajia ujuzi huu utawasaidia kuongeza mazao yao, mazao kuwa bora na kuyauza katika shule zilizoko karibu na mashamba yao.
farms.
Mfumo huu umeleta mapinduzi makubwa kwenye uimarishaji wa mifumo ya chakula, elimu bora na jamii zimebadilika. Mwanafunzi Elisa ni mnufaika wa programu hii ya mlo shuleni.
Natamani wanafunzi wote wangepata chakula shuleni. Kabla ya kupata chakula shuleni, wanafunzi wengine walikuwa wanashindwa kuwa makini na masomo darasani na wengine waliacha shule.
WFP inaendesha programu hii ya mlo shuleni inayotumia mazao yanayolimwa na wazazi jirani na shule katika zaidi ya nchi 40. Wanafunzi wanapata chakula salama na chenye lishe bora, wanatoa fursa kwa wakulima na kupunguza upotevu wa chakula ambayo ni moja ya sababu kubwa za kupunguza utoaji wa hewa ya kaboni. Malengo mengine yanayofanikishwa na programu ya mlo shuleni ni namba 1 la kutokomeza umaskini, namba 4 kuhusu elimu bora, namba 5 usawa wa kijinsia, namba 8 kuhusu ajira zenye staha na ukuaji wa uchumi, na namba 10 linalohusu kupunguza ukosefu wa usawa.
Na sasa ni wasaa wa mashinani ambapo Saida Francis, mkazi wa Msoga Chalinze, mkoa wa Pwani nchini Tanzania, anatoa shukrani kwa mradi mkubwa wa maji unaotekelezwa na mamlaka ya maji safi na maji taka DAWASA nchini humo.
Kwa kweli maji yalikuwa tabu sana, lakini mpaka sasa hivi kidogo tunashukuru, naona hiyo maji tunapata, na huo mwongozo uliochukuliwa mpaka uje hapa maji tunashukuru pia, naona na sisi kama tunafaidika kidogo, yani hata kazi zetu zinakuwa kidogo nafuu. Hata tukienda shambani najua nikirudi huko maji yako karibu, nachukua nachota naweka ndani.
Hongera Bi Saida kwa kupata huduma ya maji hapo nyumbani. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw. Na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Hali kadhalika tunao ukurasa wetu wa Twitter unafahamika kama @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia wakati mwema na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.